Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Leo ni Jumanne ya Machi 12. Ninayekuletea habari magazetini ni mimi Johnson Njozi. Hapa mezani na magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Kama ilivyo kawaida yetu, tukianza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari ya kwanza inasema siri ya ndege iliyoanguka hii hapa. Hii ni ndege iliyoanguka kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole baada ya dakika 6 tu kuruka katika uwanja huo. Lakini vile vile gazeti la Mwananchi limedadavua kwa kina juu ya uundwaji wa ndege aina ya Boeing 738 Max 8, ndege ambayo ilopata ajali nchini Ethiopia inayomilikiwa na shirika la ndege la Ethiopian Airlines na kupoteza takriban uhai wa watu 149. Lakini habari ya pili inasema sekeseke la Kafu ni mvutano baina ya Kafu Maalim na Kafu Lipumba. Kama inavyojulikana, Kafu ipo na mgawanyiko kwa sasa, kuna Kafu Maalim na Kafu Lipumba. Gazeti la Mwananchi linakuletea habari inayohusu sekeseke hilo. Lakini vile vile katika gazeti la Mwananchi kuna habari inayohusu kesi ya Kitilya. Kitilya amefanya nini na kesi inaendeleaje, utapata katika gazeti la Mwananchi. Lakini vile vile kuna habari inayoelezea mlipuko wa petroli, EWURA yatoa ufafanuzi. Huu ni mlipuko uliotokea Moshi na kuua watu 7. Sasa EWURA imetoa ufafanuzi wa uuzaji petroli eneo la makazi ya watu. Hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Sasa twende kwenye gazeti la Thecitizen. Habari ya kwanza katika gazeti la Thecitizen inasema mashirika kadhaa yaacha kwa muda kutumia ndege aina ya Boeing 738. Hiyo ni baada ya ajali ya Ethiopian Airlines kutokea na kupoteza uhai wa watu takriban 149. Kwa mashirika kadhaa yameacha utumiaji wa ndege hiyo aina ya Boeing 738 Max 8. Habari ya pili katika gazeti la Thecitizen inasema majadiliano yanayonuia kubadilisha mpango wa ujenzi wa mtambo wa kuchakata gesi asilia Lindi kuanza mwezi huu. Hii ni baada ya mtambo kutaka kujengwa kuchakata gesi asilia. Lakini vile vile katika gazeti la Thecitizen habari ya tatu inasema kesi ya kina Kitilya yarudishwa Kisutu. Ukitaka kujua nini kinaendelea katika kesi hiyo ya kina Kitilya, pata gazeti la Thecitizen. Gazeti letu linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza uweze kujua kwa nini kesi hiyo imerudishwa Kisutu na inaendeleaje. Lakini vile vile tukiacha gazeti la Thecitizen, hapa mezani pia na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti lina vichwa vya habari vinavyosema Kigogo Yanga atibua usajili wa Mo. Ni kigogo gani huyo na kwa nini ametibua? Pata gazeti la Mwanaspoti utapata kujua ni kwa nini kigogo huyo ametibua usajili wa Mo. Lakini katika habari ya pili katika gazeti la Mwanaspoti inasema Kagere Boko apewa tiketi ya Kafu. Wapewa tiketi ya Kafu kwa sababu gani? Pata gazeti la Mwanaspoti utapata kujua kwa nini Kagere na Boko wapewa tiketi ya Kafu. Lakini habari ya tatu katika gazeti la Mwanaspoti inasema Simba Yanga yazisajilisha TFF. Ukitaka kujua ni nini yazisajilisha, pata gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini habari ya nne katika gazeti la Mwanaspoti inasema mfululizo wa makala ya Samatta. Nini unataka kujua kinaendelea katika makala hiyo ya Samatta? Pata gazeti lako la Mwanaspoti ili uweze kujua nini kinaendelea na nini ambacho Samatta anafanya na makala hiyo ina mwendelezo gani juu ya mchezaji wa kimataifa Mbwana Samatta. Lakini vile vile usisahau kupita katika meza za magazeti kujipatia magazeti yako ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, magazeti yaliyosheheni habari kemkem za kina zinazoandikwa na waandishi mahiri. Nikutakia asubuhi njema na kwaheri.